Mambo ya ukulima, mabadiliko ambayo tunafanya katika sekta ya kahawa na majani chai na maziwa imeenda mzuri. Mambo ya majani chai imefaulu kiasi kubwa. Wiki tatu iliyopita tulitoa bonus kubwa ambayo haijafanyika hapa katika historia ya ukulima wa majani chai katika Kenya. Mambo ya maziwa imeenda mzuri. Mimi najua iko matatizo sahihi kwa sababu ya mvua mingi. Iko majadiliano tunaendelea naye ndio tujue vile tutastabilize hiyo sekta ya maziwa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2. Sasa tunapanga saa hii waziri ya ushirika na Mathenge uende ukae na Chelugui kesho, nitamwambia mpange vile hii pesa itafika kwa mkulima direct. Tupeane advance ya 80 shillings. Tukipata soko ile itakuwa juu, tukuje tuongeze. Tumefanya mpango na rais. Mimi namshukuru rais, aliongea na balozi wa Marekani, amekuja tumeketi na balozi wa Marekani Meg Whitman, ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Umarekani wanaitwa Starbucks, wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakiwa wakinunua kahawa yetu direct, kwa sababu wenye kununua kahawa yetu hapana wa Marekani, ni watu wako Europe, na nchi moja ndio inauza kahawa mingi sana duniani na hawana hata mti moja ya kahawa. Hao ni broker tu. Sasa sisi tunataka hii broker tuondoe. Wenye kukunywa kahawa ni Waamerikani na wanapenda kahawa yetu sana. Kwanza hawapatii kahawa yetu no gucamithio gacamithagio gaitu kanini tondu ke mucamo muno. Tumewaambia Waamerikani hii ya kuongezwa ya blending kidogo hapana, kujeni mchukue yetu mkunywe ikiwa original. Na hiyo Amerikani wakikunywa yetu ikiwa original, haki ya Mungu hii kahawa atanunua miaka yote.